Mtazamaji wa Njombe TV, kufuatia biashara ya mbao hapa mkoani Njombe kukumbwa na vikwazo ikiwemo kikwazo cha kuchelewesha kupata vibali kwa ajili ya kusafirisha, imemlazimu mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kutembelea eneo hili la Sheria Ndime ambako unaona kuna magari mengi ya mbao pamoja na mazao mengine ya mbao na kuzungumza na wafanyabiashara. Changamoto hii inasemekana kwamba ina umri wa zaidi ya wiki, lakini afisa kutoka TFS anakanusha kwamba ni siku 2 tu na inatokana na changamoto ya mtandao. Mkuu wa mkoa ametoa maamuzi kadha wa kadha ikiwemo kuhakikisha kwamba huduma ya utoaji wa vibali inafanyiwa marekebisho ili kusaidia wafanyabiashara kuweza kusafirisha mbao kwa urahisi zaidi.
Watu wa serikali tujue kwamba biashara, kodi tunazokatwa sisi watumishi, kodi zinazotoka kwenye sekta binafsi ndio mapato ya serikali yanayokuja kwenye mishahara, yanayokuja kwenye miradi. Na wakati wote kuomba radhi au samahani hakurudishe hiyo hela iliyopotea. Kwa sababu lazima hilo tulijue sisi kama watu wa serikali kwamba mtu amekaa hapo wiki moja, tukae tukamwambia samahani sana kwa aliyotokea, haimrudishii dereva posho yake, haimrudishii mtu ambaye alikuwa na marejesho wiki hii posho hela yake, riba yake anayodaiwa benki, wala haiwezi kuondosha uhalisia kwamba miradi ambayo kwa inasubiria mbao hizi wiki 2 imesimama. Yaani ile radhi hairudishi. Kwa ni lazima tujifunze kuondosha samahani na radhi kwenye mambo ambayo havihusiani. Kwa sababu ya habari ya kila jambo tunakuja samahani, lakini hapa mtu amekaa wiki nzima. Hapa mtu amekaa wiki nzima, ametumia posho yake, ametumia hela yake. Samahani haimsaidii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mambo yale ya msingi ambayo ameyazungumza hapa. Kama ofisi yako iko kilomita, inahitajika mtu aende kutumia shilingi 30,000 kwenda kwenye ofisi na kibali kinachompeleka ni shilingi 15,000, haujajua namna ya coordinate biashara na ofisi yako. Kwa sababu ni lazima ofisi yako ifacilitate biashara. Sasa afisa biashara wa mkoa, wewe utabaki hapa. Utaenda na huyu mtu wa TFS kwenye ofisi. Muangalie mazingira ni wapi eneo rafiki ambalo watu ambao wanaweza wakapata huduma wanazozihitaji kupitia TFS. Serikali ina ofisi nyingi huku barabarani. Muangalie ni eneo gani hata mahali ambapo atakaa yeye na mtandao wake wakafanya hilo jambo. Hatuwezi kuwa na lugha za kwamba nimechukua naenda kulifanyia kazi. Hapana, hizo ni lugha za kijinga. Tusiruhusu lugha za aina hiyo. Mbao inabeba zaidi ya asilimia 60-70 ya uchumi wa mkoa. Inabeba zaidi ya asilimia 60-70 ya uchumi wa mkoa. Wewe hapo una biashara nyingine ya kusimamia kama afisa biashara zaidi ya uchumi wa mbao. Na hatuwezi kuwa ni watu wa kudhani tu kwamba ni kukusanya. Tunao wajibu kwenye hayo makusanyo. Kwa lugha ya bwana mkubwa hapa anaozungumza, tuende mkaangalie hiyo distance. Mkaangalie kama hakuna uwezekano unapopaona kwamba hapakushawishi, itafute ofisi nyingine. Kama ni pale stendi kuna majengo ya serikali, tuangalie namna ya kuangalia wote. Kwenye swala la kufanya kazi kwamba tunafanya mpaka saa 9:30, wakati wetu mpaka saa, sio swala la hisani. Lazima hivyo vitu vya tujifunze. Ndio maana bandarini pale ilibidi tuweke masaa ya kufanya kazi usiku. Kwa sababu this money. Yani lazima wewe mwenyewe kama mwenye ofisi uwe na inobi biashara yako. Na ni lazima kwenye mkoa turahisishe mazingira ya wafanyabiashara wa mbao kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Hatuwezi tukazungumza tu kama tu rasharasha tu kwamba wewe tunafanya mpaka saa 9, siku zingine mpaka weekend. Tufanye ikawa na watu wako. Tuone the volume, atufanye maamuzi kwamba kwa Njombe biashara ya mbao tutafanya ofisi zetu zitafacilitate huduma hii mpaka wakati fulani. Ndio maana hata mabenki yameangalia biashara zinazofanyika, wakaamua baadhi ya mikoa Jumapili mabenki kufunguliwa. Kwa sababu lazima vitu vibadilike. Kama sisi ndio biashara kuu na watu wetu ambao wanasafisha biashara zao masaa 24, ni lazima namna ya kuwahudumia tuone namna ya kufanya kitu ambacho cha tofauti. Kwa afisa biashara tukitoka hapa uende na huko kwenye ofisi uangalie hizo concern ambazo hawa watu wamezungumza, uzifanyie kazi. Sio na wewe uende pale useme nimezichukua ngoja nikazifanyie. Tukionana jioni sisi tunaenda kwenye miradi ya maji Ludewa. Tukionana jioni uje na maamuzi na huyu uje naye ofisini. Hili tumeamua hivi, sio tumefikiria hivi. Hili tumeamua hivi, hili tumeamua hivi. Ofisi ya mkoa tunaenda kuhamia hapo Lunyanya. Nenda ukakae na rasi muangalie. Kama kule ni mbali, muhusianishe na hapo Lunyanya. Pale tustructure pale kwenye jengo la mkoa. Huyu alete mtu wake akae pale kwa ajili ya kufacilitate wafanyabiashara. Atuhamishe ofisi ya TFS. Sasa bwana mkubwa lazima utuambie Njombe tunahitaji mageti mangapi? Hilo mkae leo mkubaliane kwamba mageti tunahitaji kwenye vituo vya Njombe ni mangapi na ni alama zipi zinazotambulisha kwamba hapa hili ni geti. Kuna wakati hapa mtu amekuja amelipa kibali, badala ya kuandikwa shilingi 100,000 wakakosea wao wenyewe wakaandika figa ambayo sio sahihi, na huyo mtu akaenda kule akafika akakamatwa, akaambiwa arudi kwenye kituo ambacho muhusika ndiye aliyefanya makosa. Alafu inakuja samani, tulikosea sisi, lakini mfumo ndio umeshasoma hiyo figa. Sasa hapa tumeulizana, kwani wao wafanyabiashara ingekuwa ni kinyume sasa, wamechelewesha wiki moja, TFS wangewaelewa? Kwa lazima tujiulize, wao wamekaa wiki moja, tumekuja hapa samani, ingekuwa ni kinyume wao kwa TFS ingekuwaje? Sasa ni lazima TFS leo ukae naye na aite watu wake, tukubaliane. Mtu akichukua mbao Makete, mageti ni yapi? Kwa sababu hamna barabara ya Makete ya kwenda Mbeya ambayo sio ile inayotoka Makete kwenda Mbeya na hii barabara kuu. Tujue mageti ni yapi. Kutoka Njombe kwenda Makambako mageti yetu ni yapi? Kutoka Makambako kwenye mipaka yetu kwenda Wanging'ombe upande wa Mbeya, kutoka Makambako kwenda upande wa Iringa mageti yetu ni yapi? Sisi ndani ya mkoa TFS mageti yetu ni yapi? Tukubaliane. Hatuna haja kutoka Makambako Njombe geti 10 za nini? Hatuna sababu. Hatuna sababu. Hatuna sababu. Kwa ni lazima leo mkae mkubaliane. Na tukubaliane alama za TFS, ukaguzi wa rasilimali za misitu. Mimi ni dereva, nimetoka Rwanda, nimekuja kufuata mbao Njombe. Najuaje kwamba pale kuna geti? Najuaje pale kuna geti? Mimi na vibali vya kufuata mbao Njombe. Sasa nitajuaje kwamba hapa kuna geti? Na kama walivyosema hapa, hii ni biashara halali, sio madawa ya kulevya. Hii ni biashara halali, wanaenda kutoa kwenye mashamba. Kwani wanapotaka kusafirisha lazima tuone vituo vya kufumaniana. Kwamba unaibuka ehe, kuna kituo umekipita pale. Na kwa nini mtu apande basi kurudi kwenye hicho kituo? Kwa nini? Tuna simu, tuna WhatsApp, tuna kila kitu. Internet zipo. Kwa nini pande basi kurudi kwenye kituo? Hatuna sababu. Kwa mkae na huyu yale ambaye amuhusu apige makao makuu. Tukubaliane kwenye mkoa barabara zetu sisi mageti mangapi? Kwa sababu mageti mengine yanakaribisha rushwa. Mageti mengine yanakaribisha rushwa. Na tukubaliane kwa upande wa vyombo vinavyokaa pale, jeshi la polisi. Nani anauliza mambo ya mbao? Maana sasa mambo ya mbao hizo na TFS, yaulizwa na polisi, yaulizwa na mgambo. Tukubaliane. Nani anayemuuliza dereva kuhusu mambo ya mbao? Na yenyewe hayo tukubaliane. Kwa kwenye kile ikawa afisa biashara, namuita afisa biashara wa Njombe mji, afisa biashara wa Makambako, afisa biashara wa Njombe vijijini, afisa biashara wa Wanging'ombe, afisa biashara wa Makete, abaki afisa biashara wa Ludewa ambaye ni mbali. Saa 7 na wewe ulete mameneja wako wa TFS. Kwa sasa sidhani kama manager ndio wanaotoa vibali kwamba wakiondoka vibali vitasimama. Ili mkae mkubaliane, Makete mageti mangapi? Wanging'ombe mageti mangapi? Njombe na mkoa tunaopakana sisi kutoka kwetu kwenda kwako mageti mangapi? Na baada ya hapo tutakuja kufanya kikao cha pamoja cha kukubaliana standard ya mageti kwenye ushuru wa rasilimali za mazao ya misitu ni haya hapa. Sio kila mtu anakuwa na mageti yake. Kwa hiyo tukubaliane ndani ya mkoa. Lakini na mimi mwenyewe ni waombe radhi wafanye. Dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta binafsi ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais anapozungumzia sekta binafsi ya Tanzania, unaona anakuwa emotional. Na wakati wote amesisitiza sisi viongozi wa serikali tuilee sekta binafsi, tufacilitate, tusiwe kizuizi. Mheshimiwa Rais anakaa vikao na sekta binafsi. Anatoa maelekezo namna ya serikali kulea sekta binafsi. Sasa tukija hapa tukaja wiki moja tumekaa tunasema kwamba sisi mfumo haujasoma. Hizi ni hela, ni kodi za serikali, ni ushuru wa halmashauri, na ni kodi toka za kwanza kuvunwa mpaka kwenye mtumiaji wa mwisho. Maana kinyume chake ni kwamba tunafanya hiyo ni sabotage kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tubebe hiyo dhamira kwamba huu sio Tanzania. Na ituume tunapojadili biashara ya mtu, ujue kwamba huyu mtu ambaye yuko hapa, kuna gari hapa limekodishwa, lina mkopo benki. Kuna mtu amechukua mkopo benki kwa ajili ya mtaji biashara ambao.
Hivi vitu vyote ana wiki mbili ambazo anapaswa apeleke marejesho, wa mbao na wa gari. Hao ni watu tofauti. Kuna mtu hapa gari lake lina oda kupeleka mzigo sehemu nyingine, ameshachukua kule oda kwamba baada ya wiki moja mi gari yangu inakuja, baada ya siku 3 gari iko hapa wiki. Sasa huyo mtu unamfidia vipi? Kwa kuna mtu kwa kapa gari yake ameshapoteza biashara 2 3, lakini benki hawamuelewi. Kuna huyu ambao naye hawamuelewi. Kuna watu kule ambao wanasubiria ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo, amechukua mkopo benki milioni 3 anasubiria ambao zije auze kwenye biashara ndogo ndogo, hawamuelewi. Kuna mtu anatenda. Kuna mtu anatenda, amechukua tenda ya kupaua madarasa huko, anagombana huko na DC, mbao mbona haziji? Kila siku anabadilisha lugha, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa lazima mnyororo wote tuujue kwamba haututambulishi kitaifa, haubebi dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta binafsi. Kwa nawaomba sana hili jambo. TFS nimeongea na mkurugenzi mkuu, lakini ukae yale ambayo ni ya kwetu ya ndani. Mageti hayahitaji wizara wala hayahitaji mkurugenzi mkuu. Mageti ni ya kwetu sisi. Na hii habari ya kwamba mtu TP amekata hapa Njombe hii kafika mahakamani waambie kwamba haisomi, rudi. Hilo na wenyewe mkae mkubaliane, mzungumze. Kwa huyu alete mameneja wake na wewe ulete wa kwako, maafisa biashara wako. Tukirudi hapa saa 10 tunakutana ofisini kwenye kikao.
Na hapa sasa nakuunganisha na moja ya wafanyabiashara ambaye anaweza kuzungumzia wamepokeaje maamuzi ya mkuu wa mkoa pamoja na maagizo ambayo amemwagiza afisa wa TFS.
Maamuzi aliyotoa mkuu wa mkoa ni mazuri. Kwanza mimi sio kwamba ni yani niseme ya kwamba na kigugumizi cha kusema niongee. Wangerudisha mfumo wa mwanzo, kwa sababu mfumo wa mwanzo ulikuwa unagongewa tu barua na mtendaji wa kijiji sehemu ambayo unachukua mzigo. Wangeturudishia mfumo wa zamani, ile ilikuwa haisumbui. TP unakata kama kawaida, lakini ile barua ndio inakuongoza kila sehemu unakoenda.
Na amesema kwamba walau wajaribu kuona sehemu ambayo wataweka ofisi itakuwa ni rahisi nyie kufika kupata huduma. Unadhani hili linaweza likasaidia?
Yaani hata nje ya kuweka ofisi pale pale, kikubwa ni kuandikiwa tu barua. Yaani barua, yani tunasisitiza tu barua. Tungeandikiwa barua, yani kama mwanzo. Kama napakia Luponde, naandikiwa na mtendaji wa Luponde. Barua ikisha gongwa muhuri, napita tu hapa mimi nachukua TP na kuondoka.
Changamoto imekuwa ni kubwa kiasi gani?
Ni kubwa kwa sababu kama madereva unachukua gari lake unakaa zaidi ya wiki, ni lawama. Sana sana inabidi uingiliwe wewe mwenye mzigo. Inabidi uingiliwe wewe mwenye mzigo ambaye unausafirisha huko.
Nakushukuru sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Betha Shema Ingila. Betha Shema Ingila.
Mfanya biashara wa mbao
Mfanya biashara ambao nilikuwepo, ndo mwanzilishi au unaweza kusema ndo yani mwanzilishi.
Sawa sawa.
Ila kidogo niliumba alafu.
Ulikaa umepotea.